Nilikuwa nataka Betty Bayo aishi hai miaka yake yote. Mimi ungeniuliza, nilikuwa naona mimi ndio nitakufa mbele ya Betty Bayo. Kuna message Betty Bayo keyboard. Kuna message Betty Bayo aliniandikia. Akaniambia, nimesikia unaumwa na kifua. Nikamwambia eh. Kaambia I'm not feeling well. Kaniambia, oi, si uishi miaka mingi ndio uonage watoto wako na uendelee kuwasaidia. Sasa jana nilikuwa naangalia hiyo message nashindwa. Sasa na huyu si angeishi miaka mingi aone watoto wake. Na kama ni pesa ilikosekana 250,000 ningepigiwa nitoe. Sasa mimi walinificha. Sijui kama ni yeye alisema nifichwe. I don't know who. Mpaka chenye kilifanyika kikafanya nini? Kikafanyika. Mimi I don't wish people death. Hata my ex girlfriend mwenye tulikuwa na yeye primary. Si wanakujaga hapa mnawaonaga. Sina waletega ma girlfriend zangu wa shule. Wangapi wanawaonaga? Wakikuja hapa sina wasimamishaga. Ambia huyu amekuja ako na shida ya pesa. Huyu aliachwa na bwana lakini alikuwa wangu zamani. Tunamsupport biashara. Ni ukweli kanisa ama ni uongo? All my girlfriend ninawapangaga hapa laini. Mimi si mtu wa kuficha. Akitokea tu namwambia simama mbele ya watu. Shida yako ni gani? Ambia pastor, nilizaa wanne lakini mzee alienda. Lakini kumbuka tulikuwa na wewe zamani. Naambia washirika changeni huyu aanze maisha. Semeni amen. Ama hiyo ni kukosea? Najua mimi siwezi jifanya malaika. No. Ati nifurahishe watu.